Leo ni Jumanne ya tarehe 18 ya mwezi wa kwanza 2022. Karibu kwenye kurasa za magazeti, mtazamaji wa Mandai Online TV, ili niweze kukusomea vichwa vya habari ambavyo vimepewa kipaumbele kwenye magazeti ya hapa nyumbani Tanzania leo. Jina langu ni Billy Daima, ndiye ambaye nitakusomea vichwa vya habari kwenye kurasa za magazeti, na bila kupoteza wakati nianze kulisoma gazeti la Mwananchi. Ukurasa wake wa mbele linaandika uzoefu turufu ya uspika, lakini machinga waliamsha Karume, waandamana wakishinikiza kuendelea na biashara. Soko la Karume lililoteketea, watatu washikiliwa na polisi. Lakini mapya nyumba iliyovunjwa kwa deni la shilingi 300,000. Shahidi kesi ya Sabaya adai kushinikizwa kukiri. Lakini shahidi aumwa kesi ya Mbowe ya kwama. Linaandika hivyo gazeti hili la Mwananchi. Utani wa Chaga ulivyozaa jina kabila la Wapare. Gazeti la Mwananchi, hakikisha upitwi na nakala yako ili uweze kupata habari hizo kwa undani zaidi. Nikiliacha gazeti hili la Mwananchi na likamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe linaandika vurugu machinga, polisi wa watawanya kwa mabomu ya machozi, wenyewe wataka kuendelea. Ukurasa wa pili utapata habari hiyo, na habari picha ni baadhi ya wamachinga ambao waliandamana hapo jana kushinikiza kuendelea na biashara zao katika soko la Karume ambalo liliteketea hapo jana. Lakini mke wa Sabaya adai askari wenye silaha walimvamia. Lakini baadhi shule zashindwa udhibiti uviko 19. Ipo habari imeandikwa hapa inasema, shahidi kesi ya Mbowe augua ghafla akatiza ushahidi. Linaandika hivyo gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari za kimichezo ni Mukoko aigomea Yanga, ukurasa wa 24 utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Huku Guardiola hakuna ubingwa Januari. Gazeti hili la Nipashe linaandika hivyo, na nikiliacha gazeti la Nipashe na likamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe linaandika mabomu ya rindima da kudhibiti wa machinga. Hii ni wasoko la Karume lililoungua, watumia mawe na magongo kuwaweka vizuizini barabarani, walikuwa wakishinikiza waruhusiwe kuendelea na biashara zao. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira utapata habari hiyo kwa undani zaidi. CCM kuanza kutembeza fyekeo wasaka uspika. Habari hiyo nayo inapatikana ukurasa ule wa 4. Ipo habari pia inasema kila mwanafunzi kupanda mti, kusimamia na kuutunza. Ni Waziri Jafo huyu ametoa kauli hiyo. Lakini kizimbani akidaiwa kujifanya polisi. Ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Majira utapata habari hiyo. Majaliwa awataka mabalozi kuvutia wawekezaji. Kurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Lakini shaka Rais Samia turufu ya maendeleo, anaongea shaka katika gazeti hili la Majira. Nikiliacha gazeti hili na likamata gazeti la Uhuru ukweli daima. Gazeti la Uhuru lenyewe linaandika mageuzi makubwa sekta kilimo na mifugo. Mabomu ya rindima soko la Mchikichini ni mabomu ambayo yamefyetuliwa hapo jana, mabomu ya machozi kuwatawanya wafanyabiashara ambao waliandamana kushinikiza kuendelea kwa biashara zao. Lakini serikali yavalia njuga bei vinywaji na vifaa vya ujenzi. Lakini Bashungwa avutiwa uandikishaji kidato cha kwanza nchini. Ukurasa ule wa 5 utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Majaliwa atoa maagizo kwa mabalozi wapya. Lakini CCM ya Mjulia hali mwanasiasa wa TANU. Hakikisha unanunua gazeti hili la Uhuru, gazeti kongwe la Chama cha Mapinduzi, ili uweze kupata habari hizo kwa undani zaidi. Na nikiliacha gazeti la Uhuru na likamata gazeti la Jamhuri, lenyewe linaandika spika ajaye. Msekwa asema kuna waliojitokeza kutangaza majina yao, lakini Chenge, Dr. Tulia, Dr. Kashibila watajwa kumrithi Ndugai. Bunduki yenye silencer yatumika wapi hiyo? Ni katika swala la ujangili. Lakini TEF kuwakusanya wahariri Afrika, ukurasa wa 5 gazeti hili la Jamhuri. Kiswahili chaongoza ufaulu. Zipo hapa picha za baadhi ya watu ambao wamechukua fomu kuwania nafasi ya uspika. Na imuona hapa aliyekuwa naibu spika Dr. Tulia Ackson, lakini pia yupo Mheshimiwa Chenge hapa. Ipo habari pia nasema Afrika imebukizwa mapinduzi ya kijeshi, lakini Shamte azungumzia kifo cha Karume. Ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jamhuri utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Nikiliacha gazeti la Jamhuri na likamata gazeti la Tanzania Leo, lenyewe linaandika Nape anasema Samia amedhamiria kuacha alama ni kupitia mradi wa anwani za makazi. Mradi huo utarahisisha sensa ya watu na makazi. Wafanyabiashara wa Karume da wapigwa mabomu. Ukurasa ule wa 4 utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Ipo habari nasema NEMC CCM endelea kuwapiga makada wake, lakini Rizwani atoa agizo uchukuaji wa hati. Ukurasa wa 3 gazeti hili la Tanzania Leo utapata habari hiyo. Story kuhusiana na habari za michezo zipo katika gazeti hili. Lakini baba aliyebaka watoto wake watatu akamatwa. Ukurasa wa 4 utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Gazeti la Zanzibar Leo linaandika Jaji Ramadhani, mahakama kuimarisha haki za binadamu, ni kauli ya kwake Jaji Ramadhan. Lakini Majaliwa aimiza diplomasia ya uchumi. Migogoro wa mafuta waibuka Uganda. Hukumu kesi bodi ya vileo yashindwa kutolewa. Ipo habari pia inasema mijadala inaimarisha amani. Kanali Ngelema anasema majambazi waua raia 50 nchini Nigeria. Watu waiomba ZAC kuendelea kutoa elimu ya ukimwi. Nikiliacha gazeti hili la Zanzibar Leo ambalo huandika habari zake kutokea kule visiwani Zanzibar, na gazeti hili linanifanya niende kuangazia habari za michezo na burudani. Na leo niko na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu yako ya kimichezo na burudani. Lenyewe linaandika saba za ubingwa Yanga Sports Club, ramani kali ya chorwa, ishu ya Mukoko iko hivi, Mazembe linaandika hivyo. Lakini Pablo tulieni, Mbeya City watibua rekodi Simba na Chama kuanza na Mtibwa Sugar. Ipo hapa, zipo picha za baadhi ya matukio ya jana katika mchezo ambao Mbeya City waliondoka kifua mbele kwa bao 1 dhidi ya Simba, yani 1-0. Mchezo huo ulimalizika hivyo. Lakini vita top 4 EPL, Tuchel awapewa nafasi, Edo kashuka na ufundi Chama. Ni nani huyu? Edo Kimwembe ameshuka na ufundi kuhusiana na Chama. Ndivyo ambavyo nahitimisha kurasa za magazeti hii leo. Tukutane tena kesho majira kama haya. Jina langu mimi ni Billy Daima. Asante na kwa heri.